Moja kati ya habari kubwa kwa sasa Tanzania ni kuelekea uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF ambao unahusisha wajumbe wa shirikisho la soka, ambapo uchaguzi huo utafanyika jijini Tanga Agosti 7, 2021. Nikukumbushe tu jana kamati ya uchaguzi ya TFF ilitaja majina ya wagombea na majina yaliyokatwa, ambapo waliokatwa ni Ally Mayay, Oscar Oscar na Ali Saleh. Leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Ally Mayay Tembele na ana nini cha kuzungumzia baada ya kukatwa katika nafasi hiyo.
Sasa nianze kuzungumza kama nilivyozungumza kwenye press. Kwenye press nilianza kuzungumzia kwanza uchaguzi wa Sputanza ambao sikuzungumzia tangia uchaguzi ulifanyika, uchaguzi wa chama cha wachezaji Soccer Players Union of Tanzania ambao ni member wa TFF. Kwa hiyo tulikuwa na uchaguzi ambao mimi nilikuwa nagombea nafasi ya ujumbe na nilikuwa mjumbe kwa misimu miwili mfululizo kwa maana ya miaka 8, na katika uchaguzi huu nilikuwa nakwenda kugombea nafasi hiyo hiyo ambayo nimekuwa nikihudumu kwa miaka 8 iliyopita, kutaka tena kuendelea katika nafasi hiyo ya ujumbe, lakini sikufanikiwa kuingia kwenye hatua ya pili, nilitoka kwenye hatua ya awali baada ya kuonekana kutokukidhi mahitaji ya kikatiba ambayo ni kutokuwa active member. Kamati ikaniambia kwamba sijapata, sio active member, sijalipa membership fee kuanzia mwaka 2017 mpaka 2018, si 2017 mpaka sasa. Kwa hiyo I'm not active member. Kwa hiyo hilo ndio nilikuwa nilizungumzia kwamba kwa kweli nilielezea Sputanza. Sputanza ni chama ambacho ni chama cha wachezaji, lakini ni chama ambacho kwa miaka yote tumekuwa viongozi watatu. Watatu tu. Yaani ni mwenyekiti, katibu pamoja na mimi mjumbe mkutano mkuu. Na Sputanza haina source ya revenue. Source ya revenue of course ndio ni membership fee. Lakini hakuna member ambaye anajiunga Sputanza, ajiunge for what reason? Yaani anafaidika na nini? Kwa hiyo unakuta members labda kwa mwaka msimu mzima wanacheza, anaweza akatokea mchezaji mmoja sio labda anacheza Mbeya City au anacheza Mbao au anacheza timu nyingine, ndio anaweza akapiga, jamani Sputanza mimi nadaiwa, mimi nawadai timu fulani mishahara sijui sijalipwa na nimeachwa na nini, kwa hiyo naomba mnisaidie. Kwa hiyo ndio anaweza kaambiwa lipa basi membership fee ili mwenyekiti akuwakilishe kwenye kudai haki zako kwenye mkutano wa haki za sheria, kamati ya haki za sheria na hadhi za wachezaji. Kwa hiyo unaweza ukaona labda kwa mwaka ni mmoja tu kaonekana member. Kwa hiyo kwa miaka yote tumekuwa tukiendesha kwa michango, kwa kuchangishana. Kwa hiyo hiyo ndio situation jinsi ilivyo, na tumekuwa viongozi watatu tu kwa miaka yote, viongozi watatu tu kwa miaka yote. Na hata annual meeting kwa kweli ni moja kati ya changamoto, kwa sababu kukutana huwa ndio tunakuwa tunakutana, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo ambayo Sputanza watu wanatakiwa waijue. Lakini katika uchaguzi huu pia katika uchaguzi uliopita binafsi nilifanya jitihada. Ilionekana uchaguzi hauwezi kufanyika kwa sababu hakuwa na sponsorship, lakini binafsi nilifanya jitihada, Wote walikuwa wameshasema bado uchaguzi haufanyiki, ikawa imeshindikana, lakini binafsi nilifanya jitihada nikapata sponsor of course ambaye alikuwa anatoa sadaka kwa sababu hakutaka hata jina lake kutajwa. Nikapata fedha kama milioni 8 hivi. Kaenda kuikabidhi, nikatoka cash nikaenda kukabidhi kwa mwenyekiti, basi hii hapa isimamie uchaguzi, ambayo nilisema hii fedha kwa sababu moja kati ya gharama kubwa za chama huwa ni kwenye uchaguzi, kichwa kinauma, na by the time watu walikuwa wanaumwa kwa sababu watafanya uchaguzi. Na sasa basi kwa sababu ya gharama kubwa ni uchaguzi, sasa hii hapa iwekeni kwenye kwa sisi wote kama ni subscription fee ambayo membership fee. Kwa hiyo hapo mtatiki, kwa sababu kuona leja tu kwamba unaandika tu jina Ally Mayay 2018 member, tiki 2019 2020. Kwa hiyo kwa fedha zile mkitokea tiki inaweza kufika mpaka hata 2090 huko kwa fedha ile. Lakini bado tuliendelea kuwa tunatoa michango. Lakini sasa baada ya kwenda kwenye kamati ya uchaguzi this time ndo nafika naambiwa I'm not active, kwa hiyo lete receipt. Mimi nasema tuna taratibu wa receipt, watu ambao wanaweza kuprove. Nilikuwa najua leja iko pale tayari, kwa hiyo mimi siwezi kuwa na majibu, waulizeni wale ambao walikuwa wanakaa na leja, kwa sababu tulikubaliana hivyo. Labda kitu ambacho tunaweza nikawa nimejifunza ni kwamba labda tutakiwa tuwe na minutes kwenye ile makubaliano kwamba tumekubaliana hivi, kwa hiyo kuna minutes hizi na hizi ziwe signed, kwa hiyo maandishi yawepo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilichopelekea mimi nikatolewa, lakini kwa sababu malengo ni kusaidia mpira especially katika eneo la wachezaji, na mimi ni mchezaji wa zamani, sio lazima niwe kiongozi, kwa sababu as far as nitaendelea kuwa member, nitaendelea kutoa elimu, nitaendelea kufanya semina kwa wachezaji. Sio lazima kuwa kiongozi, kuwa mjumbe wa mkutano mkuu. As far as ni member, nitaendelea kuwa member kadiri Mungu atakavyozidi kunipa uhai. Kwa hiyo kwenye eneo hilo la Sputanza hali ni hivyo. Kwa hiyo nikakubali, nikasema sawa, endeleeni, lakini cha msingi ambacho nikatoa maoni kwa wachezaji, tuzingatie ethics na katiba. Tuzingatie ethics, narudia, tuzingatie ethics na katiba. That's it. Ndio nasema kwa wachezaji. Lakini katika eneo la uchaguzi mkuu wa TFF Of course nimeonekana katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kuwa na certificate zile ambazo ni hazikuwa certified, nakala za vyeti ambazo zilikuwa certified, lakini eneo la pili ni eneo la membership, I mean, ni endorsement ambalo imekuwa ni changamoto. Mimi nimepata endorsement moja kati ya endorsement 5. Kwa kweli hiyo ni changamoto, lakini bado ni haki ya wajumbe, kwa sababu kuna mtu anauliza maswali kwamba hamkujipanga, hamkujipanga. No, watu wote hawa tuko nao kila siku, au wanachama ambao wanaweza kumwendozi mtu, kwa maana ya vyama vya soka vya mikoa hiyo 26 au vilabu, tuko nao kila siku kwenye mpira. Mimi nipo kwenye mpira kila siku na watu tunaongea kila siku mambo haya, lakini by the time wakati unakuja baadaye unampigia simu mtu au unamfuata anakuambia ah, aisee bwana, samahani sana bwana, yani ndio tuliongea, lakini sasa basi nimesha au mwenyekiti wangu kamwendozi mtu, unafanyaje? Unafanyaje? Basi kwa sababu ni haki yako, ni haki yako kukupigia kura au kuto kukupigia kura. Kwa hiyo at the end of the day basi unakubali. Kwa hiyo nikapata endorsement letter moja kati ya zile endorsement letter 5, lakini kikubwa ambacho mimi nimefarijika ni ile awareness, public awareness ya haya mambo, kwamba sasa hivi sasa nafikiri ndio mkutano mkuu tulipitisha, lakini nafikiri kwa sasa awareness jinsi ilivyo, nafikiri masuala haya sasa especially mabadiliko ya katiba, mabadiliko ya kanuni, nafikiri yanaweza ikafika hatua yakawa kwanza yanaletwa kwenye public, kuna kuwa na discussion public, alafu baadaye ndio zinapelekwa kwenye mikutano mikuu, tofauti na ilivyokuwa nyuma ambapo mikutano mikuu mnaweza mkaenda tu mkakutana nazo hizo ajenda. Lakini na bahati nzuri, bahati sema teknolojia, kuna mtu pia aliuliza, lakini si nyinyi mliopitisha? Nikatoa historia ya mikutano mikuu ilivyokuwa nyuma na mikutano mikuu ya hivi karibuni. Mikutano mikuu iliyokuwa nyuma, kwa mfano nikasema kuna mkutano mkuu ambao wakati wa Jamal Malinzi kipindi kile alishaleta mapendekezo ya kubadilisha katiba, lakini kwa sababu mikutano mikuu ya wakati ule ilikuwa tunaanza saa 3 asubuhi tunamaliza saa 3 usiku, mnajenga hoja, hoja kwa hoja, hoja kwa hoja. Tuliinuka na mimi ndio niliinuka nikajenga hoja, wajumbe wakasema hapana, mabadiliko ya katiba hawezi kufanyika. Wakati ule ilikuwa pia ni mapendekezo ya kupunguza idadi ya zone, kama hivi ilikuwa kutoka zone 13 kuja kwenye zone 6. Wajumbe wakasema kweli bana, na wajumbe wote tukaendelea na hicho na mabadiliko yakufanyika. Lakini maendeleo ya teknolojia bahati mbaya ndio yamekuwa of course kila kitu na positive na negative side. Teknolojia kwa sababu sasa hivi agenda zikishatumwa kwenye email, zikitumwa kwenye email, kwa hiyo within 30 days, kwa hiyo kama no comment hakuna au nini, kama zile agenda kama hakuna comment, maana yake ni kama mkienda kwenye mkutano. Ndio sababu mikutano mikuu ya sasa hivi kutokana na teknolojia ndio unaona tunaweza tukaenda kwenye mkutano mkuu saa 3, saa 6 mchana tumemaliza. Kwa hiyo ni miongoni mwa madhara ya matumizi ya teknolojia, lakini hatuwezi kuilaumu, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo huko mbele ya safari nafikiri vinaweza kuwa na yani vinaweza vikaangaliwa kwa jicho jingine, lakini as all in all malengo yetu as far as malengo ni kusaidia mpira, bado tutaendelea kusaidia mpira na bado nasisitiza kusaidia mpira sio lazima kuwa kiongozi. Kama hujapangwa, Mungu hajapanga kuwa kiongozi, kile ulichonacho bado utaendelea kutoa. As far as na experience na know how ya masuala ya soka bado nitaendelea kutoa hata kama sio kiongozi.
Ally, wengi wamekuwa wakituhumu, wengi wamekuwa wakilalamika nyuma ya kamera, wanasema kwamba sheria ya endorsement ilikuwa introduced kwa kufavor baadhi ya watu. Kwanza unataka wewe unaamini katika hilo kwamba hii sheria mpya ambayo kwamba ili mgombea upate lazima upate wadhamini watano ndio uweze kugombea nafasi ya urais, unaamini kwamba imeandaliwa kwa mkakati maalum? Pili, kukosekana kwako kugombea Sputanza, unahisi ilikuwa ni maandalizi ya wewe kutolewa kwenye mpira?
Nianze kwanza la Sputanza. Maandalizi ya kutolewa kwenye mpira, sidhani kama mimi naweza kutoka kwenye mpira kwenye kinyang'anyiro cha, of course, sasa hakuna uhusiano kwenye utawala wa mpira wala hakuna uhusiano, kwa sababu as far as mimi bado Sputanza ni member na nitaendelea kuwa member kadri nitakavyozidi kuwa hai, bado nitaendelea kuwa member.
Kutolewa kwenye kinyang'anyiro cha urais wa TFF.
Labda hiyo issue ya kwenye mkutano mkuu ndio sio mjumbe wa mkutano mkuu, lakini kuwa member wa Sputanza bado nitaendelea kuwa member. Kama hivi sasa hivi watakwenda kufanya uchaguzi Lindi, wakimaliza uchaguzi wakirudi, nitaenda kuangalia status ya membership pale ambapo wanatakiwa kulipa, nitalipa na nitaendelea kutoa mchango wangu Sputanza kadiri Mungu atakavyozidi kunijalia. Lakini kusema kwamba kutoka, sidhani kama naweza kutoka, kwa sababu mpira is my hobby. Yani ni kitu, yani ukiachilia mbali kula, kulala na kuvaa, mpira ndio kitu kingine cha nne, ukiachilia mbali ya mahitaji ya msingi mengine ya muhimu, mpira ndio kitu changu. Kwa hiyo kusema kwamba kutoka, sidhani kama naweza kutoka, labda Mungu apange vitu vingine, lakini kwenye kutoka bado nitaendelea kuwepo, lakini sio lazima kuwa kiongozi. Kuna swali umeuliza kuhusiana na Swala la endorsement.
Endorsement.
Endorsement huko zamani, kuna mtu aliuliza endorsement huko zamani ilikuwa ni mwenyekiti tu anakuendorse yoyote yule. Yaani ukienda kwa DRFA as far as unajua mantiki ya endorsement ni yani ni mtu ambaye anakujua, ni mtu ambaye anakuamini unaweza ukagombea nafasi hiyo, ndio maana ya endorsement. Kwa hiyo kwa sasa baada ya mabadiliko haya kuja na wakati ile ilikuwa endorsement yoyote tu, mtu anakuandikia akisaini akishagonga muhuri, katibu wa chama cha soka chochote kile, chama cha soka cha Bukoba, cha Shinyanga, cha Mwanza, cha Singida, Tabora, anakuendozi wewe, anamwendozi huyu, anamwendozi huyu, cha msingi yeye ndio anawaamini. Lakini hii ya kuweka watu watano ndio ilipita, lakini kwa changamoto ambazo zilizoonekana hapa katikati, nafikiri imezua mijadala ambayo inahitaji kufanyiwa kazi, lakini sasa inahitaji mabadiliko ya kikatiba. Hapo sasa ndipo ethics za uongozi tunatakiwa kuzingatia, kwa maana ya ndio mabadiliko, lakini mabadiliko kwa mujibu wa katiba. Na kingine ambacho kitakuwa kimesaidia katika hili swala la endorsement, nafikiri baada ya mkutano mkuu kufanyika, haya maswala haya nafikiri sasa yanaweza kawa ya kwanza yanatakiwa kupelekwa kwenye public, yajadiliwe, alafu yakitoka kwenye public ndio yapelekwe kwenye mkutano mkuu kwenda kwa ajili ya kujadiliwa kidogo na kuwa mtu amesha collect maoni ya watu, percent yani ya watu wengi wameshapeleka. Kwa hiyo ikienda kwenye mkutano mkuu inakuwa ni rahisi kwenye kupitisha.
Ali, mwanzoni kuna baadhi ya vyombo vilikunukuu kwamba hautagombea, baadaye ukagombea. Nini ambacho kilikufanya mwanzoni useme hautagombea, alafu nini ambacho kimekufanya baadaye kwamba ugombee?
Aha, utashi wa kutaka kugombea unajua huwa ni sawa sawa na njaa, unajua. Yani huwezi, unajua unaweza kuwa unatamani sasa hivi kula biriani, lakini kesho usitamani kula biriani, kesho ukatamani kula ugali na maharage. Yani yuko hivyo. Ingawa kujipanga nilikwisha jipanga kwa sababu siku zote nipo kwenye mpira. Siku zote nipo kwenye mpira. Kwa masuala ya kugombea huwa ni vitu ambavyo yani inategemea na situation. Sometimes pia ndio umesha, yani kwanza uwe na kila kitu. Kwanza lazima uwe na utashi, lakini pia na uwezo. Alafu baadaye ndio unaangalia mazingira. Kwa hiyo utashi na uwezo, lakini kingine ni mazingira ambayo ndio huwa yanakupelekea mtu kuweza kukufanya uweze kugombea au kutokugombea.
Hadi sasa baada ya kukatwa, umeridhishwa na matokeo au unakata rufaa kwa sababu ni haki yako ya kisheria?
Kwa sababu malengo ni kusaidia mpira. My objective ni kuona mpira unaendelea. Narudia tena, sio lazima niwe kiongozi ndio nisaidie mpira. Nitaendelea kusaidia mpira hata kama nikiwa sio kiongozi. Nimezungumza kwamba kutoa sadaka sio lazima uwe tajiri. Sadaka inayotolewa na maskini inaweza ikawa na thamani kubwa kuliko sadaka ya tajiri. Maskini anaweza akatoa shilingi 200 ikawa na thamani kubwa na yani na thawabu nyingi kuliko milioni 2 inayotolewa na bilionea.
Kwa maana hiyo hautakata rufaa.
Of course nilishazungumza kwamba mimi kwa sababu malengo ni kusaidia mpira na sio lazima kuwa kiongozi ndio nisaidie mpira. Nitaendelea kusaidia mpira katika nafasi hii hii nilionayo, kama ni Sputanza ni mwanachama, lakini pia ipo taasisi yetu ya wachezaji wa zamani TFLA, Tanzania Football Legends Association, mimi ni mwenyekiti. Bado nipo kwenye mpira, nitaendelea kusaidia mpira kadiri Mungu atakapozidi kunijalia umri na uhai.
Ally Mayay, la mwisho kwa upande wangu mimi, kama unakuwa na nafasi ya kubadili kitu katika mfumo wa mpira au katiba ambayo ulikumbua wewe, unahisi swala la wajumbe ni zuri liendelee au liondolewe?
Nimezungumza hadi baadhi ya maoni ambayo bahati mbaya nyinyi mmechelewa. Nimezungumza hadi baadhi ya maoni ambayo nilikuwa na mipango nayo. Yaani kama ningeenda kwenye kampeni ningevuka hatua hii, ndio vitu ambavyo ningefanyia kampeni. Nimezungumza miongoni mwa vitu ni kuongeza mfumo shirikishi, yani public awareness. Vitu ni miongoni mwa vitu ambavyo nimevizungumza kwamba vingekuwa ni vipaumbele vyangu, yani kushirikisha jamii, kwa sababu ndio kuna mwenyekiti wa chama cha mkoa, katibu wa chama cha mkoa na uwakilisha mkoa, lakini mkoa unatakiwa pia ujue, yani kuwe na mijadala. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kama ningevuka ilikuwa ni vitu ambavyo ningeenda kuvizungumza. Nilizungumzia idadi ya masuala ya kuongeza memba. Sasa hizi ni ajenda ambazo ningezizungumza wakati nafanya kampeni, lakini kwa sasa hivi kwa sababu sijafanikiwa kuvuka kwenye hatua hiyo, nimeziweka ili wale ambao wamefanikiwa kuvuka wanaweza wakazichukua wakiona zinafaa au whatever, kuongeza idadi ya members. Kama ambavyo sisi tunaona tuna members wengi, lakini to me hawa members ni wachache. Ukizungumzia kwa mfano kama SAFA South Africa, members wana mabenki, wana mashindano yao, wana vyuo vikuu, wana mashindano yao, wana makampuni, ni members wa shirikisho la soka South Africa. Kwa hiyo unapokuwa na members katika category tofauti tofauti, kunakuwa na yani kila sekta unakuwa na member. Kwa hiyo ni rahisi sana. Kwa mfano wewe unapokuwa kwa mfano kama mabenki yana mashindano yao, then ni member wa FA, maana yake ni kwamba when it comes to finance Unao mwanachama wako, chochote kinahusiana na finance mwanachama wako anatekeleza. Unapokuja kuwa na members, let's say labda ni vyuo vikuu, mashindano ya vyuo, when it comes to research, any research watafanya wao. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo ningevizungumza, lakini kwa sasa nimeviweka wazi ili hawa ambao wanagombea wanaweza wakavichukua kama wakiona vinafaa.